Matokeo umepokeaje? Umefurahi au kinyonge?
Ni ndo mchezo wa mpira wa miguu na matokeo ya kikatili. Mwisho wa siku tumepata alama moja na magoli mawili, mechi imekwisha.
Unadhani kitu gani ambacho pengine kimewanyima ushindi katika mchezo wa leo?
Of course nao hao najua wanacheza na timu kubwa, wamejiandaa. Tumefanya makosa madogo madogo yametugharimu. Tumeconcede goli mbili. Wenzetu wamekwenda kwenye kopi yao ya kupata sare, wamefanikiwa, na sisi tuliwaiga mchezo ambao walikuwa wanacheza. Mwisho wa siku mpira umekwisha, tunaridhika na tulichokipata.
Wengi wanalaumu sana substitution ya Onana. Vipi wewe umeonaje?
Sababu ya Onana, unajua siku zote inapotokea issue kama hii basi unamuona kocha amefanya kitu cha hivi, lakini siku ya leo utambue hawa mabwana wamekuja kitofauti sana. Wamekuja na surprise kubwa, wamekuja na vifaa vyao kama timu kubwa. Kuna vitu ambavyo wao wenyewe wamekuja wamejiridhisha, kwa sababu mechi zote tumewafunga goli moja moja, ambazo miaka mitatu nyuma tumewafunga goli moja moja. Tambua kwamba tulikuwa tunashiriki nao kwenye makundi ya klabu bingwa. Safari hii ni tournament mpya ambayo imeanzishwa na CAF kwa makusudi kabisa kwa vilabu 8 bora. Kwa hiyo wao wanaitaka likombe. Ukizingatia wao ni Waarabu, huwa wanapenda sana kuweka historia. Hivyo ni vitu ambao wao wamevipa sana kipaumbele. Tumepata sare, angalia sare wameifurahia, matokeo yatakayokwenda kutokea kule Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Kwa hiyo all in all lazima Simba wajipange kwenda kwenye raundi nyingine ili kuweza kupata matokeo.
Nadhani katika mchezo wa marudiano ambao wanaenda kucheza kule Misri, Simba waondoke na kitu gani hasa ambacho pengine wamekikosa kwenye mchezo wa leo?
Of course ni umakini. Mimi kila siku nalia kwenye media swala la kuconcede magoli. Klabu yangu ina concede magoli kila baada ya mechi. Tumecheza mechi 5 NBC, mechi 5 tumeconcede goli 4, wastani wa kila mechi goli moja. Mechi yoyote Simba anaocheza, hiyo ya kirafiki, hiyo ya mashindano, tuna concede goli. Angalia leo makosa madogo madogo yamekwenda kutugharimu. Tunaenda ugenini. Hao watakuwa na home advantage. Kwa hiyo inatakiwa kocha wangu Robertinho awe makini sana na swala hili la makosa madogo madogo. Ni kwa nini sijajua anashindwa kukaa na watoto wake kujaribu kuangalia makosa ambayo anajirudia ili kuweka mambo sawa, haya makosa isiweze kujirudia, kwa sababu wale ni wachezaji wakubwa, wana quality kubwa. Unapofanya kosa lazima kuadhibu. Mechi ya leo walikuwa wanacheza sana na tension ya kuto kupanda. Mara nyingi walikuwa wanapanda na counter. Counter attack ndio wanakuwa wanapanda juu. Sasa kule watakuwa wanashambulia first and last. Kwa hiyo ina maana lazima tuwe makini. Tuwe makini kwa sababu wao wanajua wako nyumbani, kila kitu wanapumua katika ardhi ya kwao, kila kitu. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana kama hatutakuwa makini, tutapigwa idadi kubwa sana ya magoli.
Robertinho katika mchezo wa leo pengine kafeli wapi?
Of course siwezi kusema kwamba kafeli kwa sababu katoka na matokeo ya sare. Light angekuwa amefungwa tungesema kwamba amefeli. Tumeona tu kwamba lineup yake ni kumwanzisha Kibu akiwa ni striker. Hicho kitu kwangu mimi ndio face naanza kukiona, lakini anajua yeye mwenyewe ni kwa nini alimwanzisha Kibu. Kibu tunajua ni mzuri anapokuwa anatokea pembeni, na mastriker walikuwepo nje wamekaa wakina Phil, wakina Baleke. Sijajua kwa mfumo wake kwa nini alimwanzisha Kibu Dennis, lakini baada ya hafu ya pili akaja akamrudisha pembeni na tuliona kitu gani ambapo Kibu alikifanya na timu ikapata kusawazisha goli. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna vitu anavifanya vya majaribio. Hii sio timu ya majaribio. Ukiamua kufanya kitu fanya ili tupate matokeo mapema. All in all mimi natoa shukrani kwa uongozi, wachezaji kwa kujituma kupata hii sare. Inatakiwa bado mechi haijaisha. Kuna dakika 90 za Tanzania, bado kuna 90 za Misri. Kinachotakiwa wachezaji wajitume, tuwape support uongozi ili tuweze kuvuka hatua hii. Inawezekana kumtoa Mwarabu kama tukijipanga na kuwa makini.
Bana pamoja sana.
Okay.